Mwenye anayewakilisha kiapo cha Mungu anaapa, anatoa kile kiapo, wale hawapokei.
Mm.
Wanakuja na kwamba walikuwa na viapo vyao tayari. Utaona si kwa mwanamke, si kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo maana yake nini?
Mm.
Maana yake hawa watu hawajui tu. Kwanza tunaona
Kwa hiyo Baba Askofu, kwa picha haraka haraka ile ndoa batili.
ubatili ni mkubwa. Ubatili ni mkubwa kwa maana ya batili ya ndoa ya Mungu.
Mm.
Kwa maana ndoa ya mwili ya kwao wanaendelea, ni kama watu wengine wanavyooana.
Mm.
Lakini unapokataa kiapo cha Mungu, kwa nini Mungu amesema? Biblia inasema katika Waibrania sura ya 13, anasema ndoa na iheshimiwe. Tena ngoja nisome hapa.
Mm.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Kwa maana washerati, usilete mambo ya uasherati ndani ya nyumba ya Mungu. Ile mizaha, Biblia inasema ogopa, usiweke mizaha nje. Nje. Baada ya kuona wanapishana maneno, yeye anasema hili, wao wanamjibu hiki.
Pale pale.
Pale pale alipaswa awaondoe, awapeleke faragha, awaambie umuhimu wa kiapo cha ndoa.
Mm.
Leo watu wengi wanaishi kwenye majonzi ya ndoa kwa sababu hawakuzingatia misingi ya ndoa.
Mm.
Huyu binti anaweza kushangilia leo, kijana anaweza kushangilia leo, lakini yatapokuwa magumu wanaanza kumtafuta Mungu na Mungu atanyamaza kwa sababu walimdharau. Ni mbaya sana kuleta midhaa mbele ya nyumba ya ibada, kwenye madhabahu ya Mungu, iwe mahali popote, iwe msikitini, iwe kanisani.
Mm.
Ni mahali ambapo tunaweza kutangaza sura ya nchi kwamba taifa hili maadili yake yamemomonyoka kiasi gani. Na sisi tumekemea sana hiyo tabia, na tunamwambia yule mchungaji alipaswa awachukue maharusi wale, akae nao pembeni, awaambie hapa mahali wanapoapa ni mahali pa Mungu.
Kwa hiyo ile,
Kwa hiyo huo muhuri wanaotaka kupiga, ule muhuri, muhuri hauchezewi.
kwa hiyo Baba Askofu, ile maana yake.
Nimefurahi sana Watanzania. Kumbe Watanzania, unajua Watanzania ni watu wanaoelewa.
Mm.
Watu wanaoelewa hiki ni kibaya, hiki ni chema. Na nikwambie, taifa hili tumepata neema kubwa sana. Watanzania kama si asilimia 100% hawapendi uhalifu. Yaani unaweza kuona asilimia 2 au 1 tu au 0.1 ndio wanapenda uhalifu. Watanzania ni watu wastaarabu. Kwa hiyo wote walipoona wakasema inakuwaje? Inakuwaje? Kiapo kinakuja hivi, huyu anasema hivi. Unapokataa au kijana anaona mwoga, unaposema kwamba utamlinda katika magonjwa, kwenye tabu na raha utakuwa naye, anapoogopa, maana unaiogopa hiyo ndoa tena. Si umependa ndio maana umekuja na mwanamke. Mwanamke unapenda kwamba huyu mtakuwa naye katika